Chande gang tena.
Simon on the beat.
Hivi yupi ni mkweli ndani ya penzi mana sijamuona.
Mbaya zaidi, unanileta kwenye nyumba ya mwanamke mwenzangu, kwenye chumba cha mwanamke mwenzangu Salimu. Inaniuma, inaniuma. Tambua yule ni mwanamke, yule ni mwanamke Salimu.
Hebu naomba nisikilize basi kidogo.
Salimu, nakuchukia, nakuchukia Salimu, nakuchukia. Usiniangalie, usinitazame, naomba usinitazame. Naondoka Salimu, naondoka, lakini roho yangu inaniuma, najuta.
Asfa, naomba nisikilize kidogo basi. Naomba nipe nafasi kidogo.
Mpuuzi wewe, koma wewe, shenzi mkubwa wewe, isha huko, niache!
Naomba nipe. Hebu nipe muda kidogo wa kunisikiliza basi.
Nikusikiliza nini tena? Nini tena usikilize? Nina cha kusikiliza? Sina cha kusikiliza. Tena ufanye koma. Koma! Mpuuzi mkubwa wewe.
Asfa, Asfa.
Ile simu ulonipigia, moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unavyonyanyasa mwenzangu nilipo.
Shangazi, kweli baba kunifanyisha mimi kazi kama mke wake kweli shangazi?
Niambie binti yangu. Hiyo kazi gani? Hiyo kuosha vyombo, kupika, kufua nguo, si kawaida. Utaka kufanya kazi gani binti yangu?
Yaani shangazi, bora ingekuwepo hivyo. Kuosha vyombo sio shida shangazi.
Bali
Shida shangazi ananiingilia kimwili baba.
anakuingilia kimwili, anakuingilia kimwili kakaangu.
Yanatesa, yanaumiza, mapenzi yanatesa, yanaumiza.
Amefikia hatua hiyo kukuingilia kimwili mwanaye.
Yaani shangazi, roho inaniuma sana. Ningeweza mimi kama mke wake kweli shangazi? Yaani shangazi, baba ananikosea sana. Yaani mimi mwanaume nilikuwa simjui shangazi, mimi kumjua mwanaume wa kwanza ndio baba kweli.
Kwa hiyo ameanza muda mrefu ile swala, sio leo.
Ni muda sana nimeficha sana, lakini nimeona leo nije kwako na nimeongea na watu wengi sana ili wamseme, lakini hamna kinachoendelea. Wanamuogopa, sijui mimi sielewi shangazi.
Wanamuogopa kwa sababu ya tabia yake, mpaka amefikia hatua hii kukuingilia mwanaye kimwili. Kitabu cha Mithali kinasema hivi: nafsi iliyoshiba ukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kwake ni kitamu. Wewe ni mwanaye, inabidi awe na uchungu na wewe kama mwogo mchungu vile. Huyu kakaangu, hapana, kwa kweli hapana, inabidi nashinda hata kuongea. Binti yangu, nianzie wapi? Limeshafika kwangu, nitalimaliza mimi. Sawa binti yangu, usijali.
Sawa.
Na kama pesa sina, nachukua jukumu la kuamua kuondoka. Mara nitakunywa sumu siponjareti, mara babangu mibaresa. Hatwezani mimi na yeye, hatwezani mimi na yeye, hatwezani mimi na yeye, hatwezani mimi na yeye.
Haya bana. Sasa baba ameenda wapi?
Babako katoka mwanangu, katoka kidogo, kasema narudi sasa hivi.
Kaenda wapi na yule mzee kwa kuzurura jamani? Si mtoka kumwoa juzi tu.
Haya yote nimemwambia mamangu, si unajua babako bishi. Nikasema utoka kuugua juzi tu, sasa waenda wapi? Oh, narudi sasa hivi. Sasa nimwache.
Haya, anarudi ujanani.
Umeona? Ah, ila mwanangu unapendeza mwanangu,
Asante.
unapendeza mwanangu, nakwambia.
Toka umempata baba yangu. Ah, unapendeza mwanangu. Alafu yule mwanaume nampenda mimi, yani yule baba mkwe, usije ukamwacha. Ukiangalia maisha yetu, angalia kule tulikotoka mwanangu. Tulikuwa tukila mlo mmoja kwa siku. Nimempata baba mkwe nakwambia mwanangu. Kwanza katubadilishia hii nyumba kama unavyoiona. Kampeleka babako hospitalini mwanzo mwisho mpaka kapona. Wamwachaje mwanaume huyu? Mimi mwenyewe ndio kama hivyo niona navaa mpaka nguo nzuri, kiatu kizuri. Kwa ajili ya Kidatu mwanangu.
Haya bana.
Unaonaje mwanangu? Baba mkwe nampenda sana. Yaani yule baba mkwe sitoka nimsahau mwanangu. Na usije ukamwacha yule baba. Sio kama unielewa.
Yaani mama.
Hatuzani mimi na yeye, hatuzani mimi na yeye, hatuzani mimi na yeye. Viupini kweli ndani ya penzi mana sijamuona, na yupita peri nimemaliza vitabu nasoma. Mapenzi ya kweli nitapata wapi? Bongo hakuna, ila yote ni ushenzi, ni bora singo nyami nitatafuna. Eti nataka pesa nkanyoe nisukeri nione nimependeza, mtani nitawatesa, Kiswahili siwezi naongea tu Kiingereza. Na kama pesa sina nachukua jukumu la kuamua kuondoka. Mara nitakunywa sumu siponjareti, mara babangu mibaresa. Hatuzani mimi na yeye, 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 hatuzani mimi na yeye.
Wanasemaga mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia, moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unavyonyanyasa mwenzangu. Nilifosi kukupenda wewe tu, nawe kujali hisia zangu. Ni bora nibaki mwenyewe tu, ni utulize moyo wangu.
Shoga yangu, nifika kwako hata sijakukuta.
Niambie.
Navuka tu hiyo barabara nakutana na boda wako. Ananiambia nitaka kumpeleka huko shamba, mie tuende huko huko.
Ni kweli alinileta hapa, nilikuja kuangalia wafanyakazi wangu huko chini, kuna sehemu hapa kazi. Na hapa ndo nilikuwa narudi. Vipi mwenzangu mpaka huku tena? Nini tena?
Nimekuja nakwambia, ndoa yenye majanga tu.
Eh?
Si yule kaka. Kaka anaekaeka yule. Yaani hivi ninavyokuambia huwezi amini, mwezi unalala chumba cha wageni. Kaniambia nikalale chumba cha wageni.
Eh?
Mara oo mimi anitaki. Ana huyo mwanamke wake shoga, anaingia na kutoka pale ndani. Ndo anayempenda.
Naona mshuhudia kwa macho yako.
Eh, naona sasa nitafanya nini? Na alivyo mkavu yule kaka. Aliniita kabisa akaniambia. Mimi ananiambia alinioa tu kwa sababu amsaidie baba.
Eh.
Imagine.
Mbona haya majanga ndugu yangu?
Majanga kidogo. Na ukiona huyo mama anavyomsifia, unajua anamsifia yule kaka.
Lazima msifie kwa sababu si anaona anavyohudumiwa. Lazima msifie. Unajua hayo madhaifu unayaona wewe ambao uko naye, lakini anapoenda kule kwa mama hawezi kuonyesha kwamba ni nini ambacho anakutendea. Umeona? Lakini kumbe wewe ndio unayeteseka.
Yaani na mimi ndo nipo pale mpaka kieleweke.
Hapo sasa shogangu ndio umenifurahisha. Yaani ukisikia mwanamke ni uvumilivu. Na kusema kwamba utakutana na ndoa ambayo haina changamoto ni uongo. Yaani ndoa yoyote huwezi kukuta tu tambalale eti ukapita tu kirahisi tu hivi na hivi, ni uongo. Kwa hayo ndo majaribu yenyewe. Na hiyo sasa ndo inaitwa ndoa yenyewe. Kwa shoga yangu hapo, wewe ni kupambana, aingiza wanawake zake, watoke, wewe hata usijali. Kikubwa kama unakula kodi ya meza naacha.
Haya mengine achana naye.
Nakula.
Na wewe ukiangalia kama mwanaume mwenyewe ndio yule mwenzangu amemsaidia baba kumuuguza kipindi kile. Tunamuona. Aya, angalia tena jinsi alivyowasaidia kwenye ile nyumba, kawakarabatia. Bado mama anampelekea visenti. Utampata wapi mwanaume wa staili hiyo? Yaani hapo shogangu pambana mpaka kieleweke. Hakuna cha kurudi, hakuna cha nini.
Na ukirudi hapa nakwambia mambo ya aibu na ile sherehe yote.
Sio nilichokwambia. Yaani hapo ukirudi maneno mtaani utakuta kila neno.
Yani
kikubwa tu mwenyewe umeshampenda na umekubaliana kukubaliana na changamoto aina yoyote. Wewe hapo kilichobakia ni kukomaa. Hayo mengine mwachie tu mwenyewe. Yule ni kijana. Atafanya ujana wake, akishamaliza atajua kwamba ha, kumbe mtu matendo yote ambayo namfanyia lakini bado yuko ndani ananivumilia. Ni kweli ni mwanamke sahihi kwangu.
Atatulia.
Atatulia vizuri tu. Yaani hata sikupe hofu wala sikusumbue. We muache, ni ujana tu. Atakaa sawa shoga yangu. Atatulia tu shoga yangu.
Haya, tusubiri wanaume waliokamilika Yesu arudi nao.
Wapi shoga yangu mpaka tutaondoka. Hakuna cha Yesu, hakuna cha nani. Hapa ni imani tu itakayo kushindia. Haya, maana mwenyewe hapa ndo nilikuwa natoka narudi.
Ulikuwa unarudi?
Hapa basi tuondoke tu turudi. Maana hamna mpya.
Huyo boda wako naye sijui.
Bodangu yuko hapo mwenzangu. Si unajua tena mambo ya ulanzi tena na yeye yule.
Kuna ulanzi.
Ngoja tumuite hapa. Wa boda. Boda. Hadi wenza bwana.
Umeshika ganzi yani.
Pole. Au ndo kukaa kwenye miti shogangu hujazoea.
Na wewe. Kumbe hakuwa mbali.
Ah, huyu bodangu kwa sha. Sha.
Tuna maboda zao.
Ah, ni fresh eh?
Fresh.
Basi haina noma, kaeni basi.
Unaanza
Anza wewe, mimi nakaa nyuma. Bado wewe. Unataka unimwage?
Ah, sio sana, kidogo tu.
Au basi tayari.
Oh. Uliyempenda sana mwishoni akakuona kipofu wa mapenzi, pia kakudanganya akakuona wezi chochote, pia kakubwaga mchana mbele ya shoga zake ili apate sifa. Bro, mwachie Maulana, ila na mimi atapita. Bora utulie na maisha yako, we utulie.
Bora nitulie na maisha yangu mimi nitulie.
Bora utulie na maisha yako, we utulie.
Bora nitulie na maisha yangu mimi nitulie.
Ila mapenzi yanatesa, yanaumiza, mapenzi yanatesa, yanaumiza, ila mapenzi yanatesa, yanaumiza, mapenzi yanatesa, yanaumiza, ila mapenzi.
Nikikumbuka tabasamu lake na ushipu yake ndo vinanipa wazimzimu. Nikikumbuka tamu yake na uchoyo wake ona alivyonikata simu.
Samahani. Nilikuwa nakufananisha lakini nahisi ni wewe.
Unanifananisha? Ah, niambie.
Ehe, nahisi ni wewe. Hapa nilikuwa naangalia. Sema nikufananisha au vipi? Ila ni wewe. Habari yako kwani?
Mimi namshukuru Mungu si jambo, sijui wewe.
Niko poa. Sijui kama unanikumbuka.
Nimesahau ila sasa nikumbusha kidogo.
Sawa. Nikumbuke tu kidogo.
Hata kidogo.
Kuna siku ulikuja nyumbani kwangu, ulikuwa na mume wangu Salimu.
Ndio, nimekukumbuka.
Ni mume wangu. Umeshanikumbuka?
Tena nimeshakukumbuka.
Samahani dadangu.
Ndio.
Nilikuwa naomba sana Mungu ije siku tukutane mimi na wewe.
Ndio.
Hatimaye imetokea. Ninachokuomba kama mwanamke mwenzangu, dadangu. Na isitoshe unajua Salimu mimi ni mume wangu. Kwa hiyo unajua mapenzi yanavyoumiza eh?
Nilikuwa nakuomba achana na mume wangu, niachie mume wangu, unajua nampenda eh?
Yanatesa, yanaumiza, mapenzi yanatesa, yanaumiza, ila mapenzi yanatesa, yanaumiza, mapenzi yanatesa, yanaumiza, ila mapenzi.
Nikikumbuka tabasamu lake na ushipu yake ndo vinanipa wazimzimu. Nikikumbuka tamu yake na uchoyo wake ona alivyonikata stimu.